Yes, bwana mtazamaji wa ST Bongo kutokea Kinondoni kwenye ardhi ya Tambuu Motors, tajiri kabisa wa Doto Magari, tupo hapa kwa ajili ya kupata exclusive ya moto kabisa. Mambo mengi sana yanaendelea. Tumeweza kuona wasanii wa singeli tofauti tofauti, eh? Juzi kama unashinda vizuri kwenye page ya Tambuu uliweza kuona clip ya Dulla Makabila. Lakini leo mchana Meja Kunta pia naye akafika hapa. Kwani Tambuu inakuwaje kwanza mzee wangu?
Inakuwaje ndugu yangu?
Kama kawa brother.
Mambo mazuri sana tu.
Zuka. Jumamosi inasemaje lakini?
Salama ndugu yangu.
Nimeona kama wasanii sasa hivi kila ambaye ananunua gari jipya ni lazima kama atembelee Tambuu Motors. Mara kwanza nimeona Dulla Makabila na ile range yake ya milioni 28 ambayo watu wanaisema sana mitandaoni. Lakini pia tumemwona leo Meja Kunta akatembelea hapa. Hii inakuwa inaendaje labda Tambuu Motors? Inakuwa ni staili mpya ambayo mmekuja nayo au yale magari wanakuwa wamenunua kwenu au ni njia ya kuwatangaza wale wasanii wenye magari mapya mjini Tambuu?
Unajua sisi tumekuwa rafiki wa kila mtu. Umeelewa eh? Na magari haya unaweza kuwa una bidhaa, yaani magari huwezi kuwa na biashara kwamba umejitoshea. Una magari yote. Kuna mengine unakuwa hauna, mtu ananunua kwingine. Lakini kwa ule urafiki ambao tumeutengeneza na wao, lazima wapite. Tambuu vipi bwana, hapo unatoa max ngapi? Unaelewa eh? Naambiaga sisi tunafanya biashara lakini tofauti na biashara tunaweka utu, urafiki. Kwa hiyo wanakuwaga wakitoka huko lazima wapite. Tambuu vipi mwanangu, naangalia nini? Kwa hiyo tunafurahi sana ukiona watu wanaacha wa sehemu zingine zote.
Lakini nimeona kama wasanii wengi wanakuja kutamba hapa wenye range. Nakumbuka mara kwanza kabisa Koi Mzungu alifika hapa, wacheka tu. Pia tumemwona Dulla, pia tumemwona Meja. Kwanza ningependa kupata utofauti kati ya range ya Meja Kunta na ya Dulla Makabila. Maana zote zimefika hapa na umeziangalia na wewe ni muuza magari. Na maana utakuwa na details zake na utofauti wake. Hem, tuchambulie hilo jambo.
Sasa unajua range zinakuwa za matoleo ya mwaka. Ya Dulla ile kuanzia 2000 na imeanzia ile series 2008 mpaka 2011 unaipata. Lakini ile nilomuona nayo nani Meja ni 2013, 14 na kuendelea.
Ngoja kwanza tajiri, umesema Dulla 2000 na ngapi hadi na ngapi?
Series yake inaanzia 2008 mpaka 2011 ile unapata. Lakini alokuja noma nani Makabila ni kuanzia 2013, 14 na 15.
Maanisha hata hapo ukiongelea kwenye masuala ya maokoto, bei zimechangamka.
Bei ni tofauti ya.
Hivi ni kweli kwamba range ya Dulla Makabila ni milioni 28 kama watu walivyokuwa na post kwenye mitandao?
Kweli gari ile gari mpya ni zaidi ya milioni 80 75.
Mpya.
Yeah.
Lakini ile ya Dulla ni used ambayo plate number tunaona E pale.
EC imetumika Tanzania, mbona ni kawaida. Unajua kununua kitu chako huwezi kusikiliza maneno ya watu. Maneno ya watu siku zote hawezi kukosa ya kuzungumza. Lakini namba yake ni EC, gari ni nzuri. Lakini mwisho wa siku unajua mtu anafanya kile ambacho anakiweza. Watu maneno tu, lakini kila mtu anafanya kile ambacho anaona kwake kiko sawa. Yani wanasema unajikuna pale mkono unapofika. Kwa hiyo Dulla ameona kwa pale amefika pazuri, na mimi sijaona kitu kibaya. Ni watu tu kujikuna. Kuna mtu mwingine anaisema vibaya gari ya Dulla, yeye anapanda daladala. Oh, ni kama ni kuchanganyikiwa huko.
Comment za mtandaoni wanakuambia Dulla bora andike nyuma, baba yako anayo.
Hii pikipiki ya nani? Umeelewa eh? Iko hivyo yani.
Sawa, na ile ya Meja Kunta ni 2010 na 12 mpaka 15, 13 mpaka 15, ambapo bei yake inaweza kuwa kama sio chini ya shilingi ngapi?
Kama hii hapa.
Ile ya Meja kama hii ya kwako.
Ni hii hapa. Maana hii ni hii. Maana series imeanzia 2012, 13, 14 na kuendelea.
Ile ya Meja kama shilingi ngapi?
Sasa ile mimi hapa nauza milioni 180 maongezi. Umeelewa? Sasa sijajua Meja kanunua bei gani, lakini
Lakini kwa kuiangalia sio chini kabisa, ile haiwezi kawa sio chini ya shilingi ngapi.
zaidi ya milioni 100, kwa sababu si unajua na namba bado nzuri EJ, kwa ni milioni 100 kushuka chini.
Ambapo tukirudi kwa Dulla kule ni zaidi ya milioni 50.
Ya, zaidi ya milioni 50 nadhani. Zaidi ya milioni 50 ya Dulla.
Nimependa sana. Lakini kuna posti ambayo nimeona hapa, umeposti kama mifupa hivi afu imefungwa, ukasema kuna mtu anapumulia mirija, afu kwenye caption pale ukaandika ndugu yangu Doto pole sana. Najua kwa hili uwezi kunasuka. Kuna nini kwani kinachoendelea kwa Doto?
Sasa Doto unajua mimi na yeye ni mtu wa utani tu, tulikuwa tunataniana tu.
Kwamba apumulia mipira yuko salama lakini
Lakini hawezi kunasuka aliponasa. Lakini mimi na yeye tuko safi, tunapenda kutaniana. Lakini
hawezi kunasuka aliponasa, kwamba kuna sehemu amenasa, amekamatwa, yani
inabidi umfanyie interview yeye ndo muulize. Mwambie naye Issa kaposti umenasa vipi bwana, alafu msikilize.
acha tajiri. Sawa, by the way, nimependa sana moja ya clip ambayo ilienda viral sana kwenye mitandao yako. Ulionekana kama uko mkoani kwenye barabara fulani kwenye machaka fulani hivi. Haikueleweka sasa ulikuwa unakimbia nini mule. Japokuwa comment za watu zikaja, bwana Issa ameenda kwa mganga.
Huku tunamuona kabisa ukaenda kwa mganga. Kule ilikuwa wapi ndugu?
Hivyo unajua mimi ukiangalia katika akaunti yangu ni mtu ambaye anapenda sana kutengeneza content. Zozote zile ambazo kimsingi hazivunji tu sheria ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia hazivunji utu wetu, lakini pia hazivunji sheria zetu za dini. Kwa pale nilikuwa nimesimama kwa ajili ya kujisaidia. Akili yangu inaniambia hivi, wakati najisaidia hapo siwezi kutengeneza kitu chochote, watu wakaona tu, yani wafurahi furahi. Nilikuwa naweza kufanya. Nifanye nini? Kwanza mara ya kwanza nilitengeneza kama tuna, yani natoka, yani nilitengeneza kama tuna natoka kwenye gari naenda kichochoroni. Idea ikasema hiyo haitoenda, achana nayo. Badilisha. Fanya kama yani umechanganyikiwa unatafuta kitu, alafu sasa ndo umekiona unakikimbilia. Nikaona hii
Yaani kama ulikuwa unatafuta kwa mganga hivi afu umepokotea njia hivi.
umeona kwa ukiangalia, yani unajua mwenyewe mwambie Lamata sio anipe tu sini, mimi napiga vizuri.
Mganga kwenyewe wapi hapo? Umeondoka baba, naona hata viewers pale sio chini ya 400,000 tajiri.
Kwa umeona kwa ni kitu ambacho nilikicreate pale pale, lakini kimekwenda vizuri sana sana.
Lakini kimeondoka. Labda kimeenda vile kwa sababu watu wanamchukulia labda Issa kweli anafanya mambo ya uchawi kupata pesa, au unahisi kwa nini imeenda?
Hapana, nadhani tu watu walipenda ile namna nilivyotengeneza content, lakini pia unajua watu wanapenda sana kufikiria vitu tofauti hasi. Wakalibeba wakajungumsha na namna ile clip nilivyoitengeneza, unaona anatafuta dawa huyo.
Sawa. Issa, nikikuuliza hili swali sijui unanijibu vipi wewe kwa ufikira zako au kwa uelewa wako. Hivi kifo wewe unakuwa unakichukulia kwa namna gani? Wengi huwa wanaogopa kifo, kuna mwingine anakuambia usiogope kufa kwa sababu wewe utakufa tu, unajua zile. Kuna mwingine akisikia kifo huwa anamkumbuka Mwenyezi Mungu basi kama ibada. Yaani kuna kila mtu anachukulia the way kifo anavyokichukulia. Nimeona kuna post yako moja ambayo ulimposti Dida pamoja na marehemu Steve Kanumba, walikuwa kwa pamoja. Ukaandika maneno fulani pale mazito kuhusiana na siku ya mwisho na ukaomba mwisho mwema. Labda hii ilikuwaje? Kuna jambo lilikutokea ukafikiria mambo ya kifo kwamba ukajifikiria mwenyewe personal, au kuna kitu gani hasa ambacho kilichokupelekea mpaka kupost ile picha na utupe hasa wewe ukisikia neno kifo wewe unapata picha gani?
Kifo siku ni dini yetu. Mimi dini yangu ya Kiislamu inaniambia kul nafsi zarikatul mauti, yani kila mtu atafariki, yani kila unayemuona katika mgongo wa ardhi atafariki. Kufariki tu ni muda wako unakuwa hujafika, lakini ukifika utakufa kwa maradhi, utakufa chochote, unaweza hata usiwe na maradhi ukalala tu ukafariki, kwa sababu ndo siku zako zimefuka. Lakini pia kwetu kwenye dini tumeambiwa yani hichi kifo kinafaa kuwa ni mawaidha kwenu nyie, ikawa ni sehemu ya kukukumbusha kwamba Kanumba amekufa jana mfano, kumbe hata mimi ambayo ni mzima naweza nikafa kesho. Mbona Mungu anavyosema kwamba kifo yafaa kuwa ni mawaidha, kwamba unavyomuona fulani amefariki, unajua sasa hata mimi nakwenda kufariki kesho kutwa, kama sio kesho kutwa nitaondoka, lakini kifo kwangu na pia kipo. Umeelewa? Lengo langu ni hilo. Na mimi ni mtu ambaye unajua mimi ni mtu ambaye mwenye imani sana. Kwa hiyo ukimkuta mtu mwenye imani lazima akikumbuke na kifo, kwamba anajua mimi leo ni mzima lakini kesho ninaweza nikaaga dunia. Umeelewa? Kwa mwisho wa siku tunamwomba tu Mwenyezi Mungu atujalie sasa mwisho mwema. Atujalie yale ambayo tunayoyafanya yanaweza kawa mabaya kiasi kwamba sisi tunajua na mengine hatujui. Lakini jukumu letu sisi ni kuomba Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu anapenda sana mtu mwenye kufanya mambo mabaya lakini kisha akamrudia Mwenyezi Mungu akamwomba msamaha. Ndio maana tukasema Mwenyezi Mungu atujalie mwisho mwema. Atujalie vile vifo aliyakuwa sasa ameturidhia, lakini hata baada ya kufa yale makaburi yetu sasa hayajaliwe katika viwanja vya peponi. Atuondoshee adhabu za kaburi, makaburi yetu ni ayasafishe. Lengo hili ni kumwomba tu Mwenyezi Mungu. Na mtu mzuri ni yule ambaye anajikurubisha sana karibu na Mwenyezi Mungu, anakuwa mtu mzuri sana sana sana. Lakini mwisho kifo kipo tu, hautakiwi ukakiogopa, kwa sababu kifo lazima ukiogope usikiogope. Ndio maana niliwaambia fedha zako, magari kama haya, unaona shekhe, magari ya milioni 200, umeelewa? Majumba tunayajenga Bunju ya thamani kubwa sana. Umaarufu uliokuwa nao wewe leo Tambuu ukipita Tambuu yule, umeelewa? Nguvu zako, wengine watu wana manguvu makubwa serikali. Unajua kuna mtu ana mavyeo makubwa sana kiasi kwamba akipika hapo yeye yani anaogopa, anaona yeye, umeelewa? Lakini vyote unaviacha unakwenda kwa Mwenyezi Mungu. Umeelewa? Kwa hapa kuna ibra kubwa sana, kumbe kwamba hata hii dunia tunaikimbilia, tunaiendea mbio, mwisho wa siku tunaiacha na kwenda kwa Mwenyezi Mungu. Anasema dunia ni starehe ndogo yenye kupumbaza. Yaani kadunia ni kastarehe kadogo sana lakini kenye kupumbaza. Kwa hiyo inatakiwa tu mwenyewe una akili kwamba nipo duniani, lakini baada ya duniani tu kesho nitakwenda kuonana kwa Mwenyezi Mungu. Ukishakuwa na hiyo, kwa utaishi katika msingi wa Kuacha yale yote ambayo Mwenyezi Mungu amekataza. Yani kuwa katika msingi mzuri sana. Na mimi nadhani ndo lengo la Mwenyezi Mungu kwamba watu waishi duniani kwa kupendana na kuhurumiana. Lakini utaishi vipi kwa kupendana na kuhurumiana? Lazima uifuate dini inataka nini, mafundisho ya Mwenyezi Mungu.
Sawa, mimi natamani utie neno kwa hawa ndugu zako ambao kwanza ni Waislamu, pili ni marafiki zako ambao kwenye maisha umekutana nao sehemu mbili mbili tofauti, which umeshibana nao sana. Nikimzungumzia mwalimu wako aliyekuwa wa madrasa Manara, juzi kati tu ametoka kukusalimia hapa pamoja na ndugu yako kabisa tajiri wa Kigamboni kule mwenye jumba la bilioni 1. Kuna mjadala ambao unaendelea hapa mitandaoni, huyu kamrushia mwenzake neno hili, Mwijaku kamrushia huyu, Manara kamrushia hivi. Una lipi la kuongea ukiwa wewe ni hao watu ambao unawajua na yanayoendelea huenda kwa upande mmoja yanakukera, upande mmoja labda unaona hayako sawa. Una lipi la kuongelea?
Mimi nadhani wavumiliane kwa sababu unajua watu wote ni watu wa media, wanatengeneza attention kwa kila mtu kwa upande wake.
Unaona lakini kinachoendelea kati yao.
Naona nani kakaangu Haji Manara anatengeneza attention katika akaunti yake, lakini pia Mwijaku anatengeneza attention katika akaunti yake. Mimi sijaona kitu kibaya, lakini tu mimi nadhani sasa wajitahidi watengeneze vitu ambavyo sasa haviharibu utu, umeelewa, havimtoi mtu mmoja katika utu, lakini pia hata hazivunji sheria zetu za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Unaweza kutumia yale matani ambayo kiuhalisia yanakuwa yako sawa kati kwa kati. Unaona kama pia mimi na Doto tunavyofanya, ule ni utani ambao hauumizi pande zote, yani hauvunji sheria au ufanye nini, na madi watu wanafurahia. Lakini kama wataona wanatoka na hapo, sasa watakuwa wanakuwa katika hasara, watakuwa wanakosea na haifai, dini imekataza. Lakini
Issa, moja ya mada ambayo ilikuwa imeenda kwa uzito, watu kidogo wakaipokea kwa utofauti, kwamba wakapelekea kwamba huenda Manara na Mwijaku wana bifu la serious ambalo zito, baada ya kila mmoja kushirikisha upande wa familia ya mwenzake, yani kuiongelea mambo ya mke wake, labda mambo ya familia yake. Hapo ndo watu walipokuja na comment kwamba mbona unaanza kuaibishana sasa, kumbe nyumba ya Mwijaku kajengewa ya mke wake, kumbe Manara yalikopo hivi mke wake akamkimbia. Ile utani unapokuwa unafikia pale unahisi labda hawa watu wanaelekea sehemu pazuri Issa.
sasa ndio tumesema kwamba utani usizidi mipaka ile ambayo unaenda sasa kuvunja utu, inakuwa haifai. Lakini ule utani wa kawaida watu wanafurahi, mimi nadhani uko sawa. Lakini ule kuleteana kama mnagusa familia, kwamba unaigusa familia ukiipeleka katika mitandao ya kijamii inakuwa sio sehemu sawa sawa. Lakini kama watakuwa wanafanya vile, basi wanakosea. Watumie tu njia zingine nzuri za kutaniana wao kwa wao, inakuwa vizuri sana.
Sawa, ningependa kupata hii take yako baada ya kuona wasanii wengi kwenye lebo sasa hivi hapa Tanzania akiondoka. Tumeanza kumuona Lava Lava, akaja Mbosso pia, juzi kati tumeweza kumuona Yami, akaja Mac Voice tukamuona apiga chaka tu chaka, japokuwa hatuna uhakika kama ametoka Next Level. Juzi pia Nandy akapost kwamba amemalizana na Yami. Shida nini kwa lebo za Bongo kama inaonekana wasanii wanachukuliwa lakini kuto kufikia yale malengo na watu kutamani labda wajisimamie wenyewe kutokana labda kwenye lebo wanakuwa wanabano. Kwa mtazamo wako ni upi juu ya wao wasanii ambao wanatoka kwenye lebo, hasa kwa ndugu yako Lava Lava?
Unajua na kwanza kuisimamia lebo ni gharama ujue. Inahitaji fedha, inahitaji uwekezaji mkubwa Sheikh. Inahitaji mapesa makubwa, msanii anahitaji apangiwe nyumba, anahitaji anunuliwe gari, anahitaji avae vizuri, anahitaji ale vizuri. Maana kwa hiyo inahitaji uwe na pesa nyingi sana ili uweze kufanikisha hicho kitu. Lakini mwisho wa siku sasa nadhani kila kampuni inakuwa ina mikataba yake. Wengine hapa pengine wamemaliza mikataba. Unajua na mikataba ukiisha mtu atakuwa na uhuru wa kuendelea na wewe au asiendelee na wewe.
Watu wanasema Lava Lava kutoka WCB atakuwa na maisha magumu sana.
Sasa unajua huwezi kujua kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema unaweza ukatoka sehemu moja lakini ukaenda, anakuambia maisha ya sasa hivi, yani fa inna ma'al usri yusra, baada ya dhiki inakuja faraja. Kwa hiyo huwezi kujua ya mbele, ndio Mungu alivyokuambia. Pengine nani Lava Lava alivyokuwa WCB alikuwa pana dhiki pengine, lakini atakapokwenda kule atakuwa na kheri zaidi. Kwa hiyo ndio maana Mwenyezi Mungu akasema baada ya dhiki inakuja faraja. Lakini pia amesema wakati ujao ni bora sasa kuliko wa sasa hivi. Kwa hiyo huwezi kuhukumu eti sasa nikitoka hapa, hapana. Umeelewa? Sababu mwisho wa siku riziki anaitoa Allah. Umeelewa?
Moja ya maneno la Doto ambaye nilimsikia kwenye Instagram yake akisema, sijui alikuwa anamsifia msanii gani yule, akasema sio kama Lava Lava, Lava Lava yuko Tabata huko sijui wapi huko kwenye mafundi cherehani sijui na vitu kama hivyo. Tabata kweli Lava Lava anaishi Tabata?
Sasa wewe Doto mjui. Lava Lava kwa Usibunju jirani yangu yule. Wewe unamjua Doto, Doto ni kichaa yule.
Lakini maisha ya Lava Lava yakoje baada ya kutoka WCB? Maana tumeweza kuona post ya gorofa moja kali sana chini pale, tukaona nyumba nzuri sana na gari ambalo lina kama kibanda wazi hivi. Hayo maisha ya Lava Lava yakoje brother? Najua ni mtoko wa karibu.
Mimi mbona naona maisha ya kawaida. Lava Lava sote anaishi maisha ya kawaida, ni mtu ambaye humble, hana shida chochote, hana shida na mtu yoyote. Lava Lava anafanya maisha yake, akija atakusalimia, Tambuu vipi bwana, naona site yako inaenda vizuri. Ni mtu ambaye tunapigiana sana masimu. Unajua watu naye anapenda penda mambo ya ujenzi, anapenda sana. Akiona vile tunapigiana simu, lakini mimi kwangu nimeona ni mtu good, yuko mtu mzuri, yuko mtu smart, hana shida yoyote. Kwangu ukiniuliza nitakwambia niko sawa, ni mtu ambaye anaweza kula. Unajua mwisho wa siku watu wanataka kulazimisha kila mtu awe sawa. Haiwezekani. Ndio maana Mwenyezi Mungu anasema anampa mtakaye. Anampa? Umeelewa? Kwa hiyo huwezi kusema sasa mbona Lava Lava hawi kama ana siku. Haiwezekani. Umeelewa? Kila mtu anakuwa na riziki yake. Allah riziki alokadiria Tambuu sio sawa sawa riziki alivyokadiria Jeff. Lakini sio pia sio sawa sawa na riziki alokadiriwa Juma. Hivi inakuwa tofautiana. Kwa kadiri yake ambayo yeye amekadiriwa Lava Lava ndio hiyo ambayo Mwenyezi Mungu amemkadiria. Na yeye anashukuru. Sije kuona mimi Lava Lava sema ni mtu ambaye yuko sawa. Anaamini kile ambacho Mwenyezi Mungu amempatia kinakuwa ni sehemu ya kwake na ina.
Hajawahi kulalamika kama Ibra tulivyomuona mchango wa bilioni 1. Umeona lakini mambo ya Ibra.
Umeona, lakini sijawahi kusikia aisee.
Ibra umeliona lakini jambo lake kudai bilioni 1.
Sasa ndio yale yale yote ni kuna mikataba ni makampuni.
Lakini unavyomuona Ibra atatoboa pale Issa.
Kama sasa yeye ndo ameona kama aliona ataweza kulipa. Ndio maana aliomba kutoka, lakini kama alikuwa anaona hawezi kulipa angewaambia mimi siwezi kulipa.
Sawa, hivi tushawahi kufikiria kufanya biashara ya muziki Issa Tambuu?
Hapana, mimi siwezi kufanya biashara muziki. Sisi haramu, mimi nafanya biashara ambazo ni halali za kisheria ya dini yangu.
Kama ungekuwa unataka kufanya hivyo basi ungekuwa una lebo sasa hivi. Maana naona kina Kiuchifu kila siku wanakuja hapa wasanii kibao.
Kwa hiyo mimi ni mtu ambao mtu yoyote akija kwangu mimi namgeuza na kuwa rafiki yangu. Mimi niko hivyo. Yaani mimi sichagui mtu wa kuwa rafiki. Mimi mtu yoyote kwangu rafiki yangu. Ndio maana mimi nikifika sehemu yoyote hakuna mtu ambaye atanisema vibaya. Yaani nikifika sehemu yoyote lazima atasema Issa Tambuu vipi, kwa sababu ni mtu ambaye mimi mtu kwangu yoyote. Mimi kwanza fedha sio kitu sana. Yaani mimi usije ukajishangaa tu na yaani mimi kwanza mimi naonaga hata mtu anaona eti yeye ana fedha anajikwaza kwa sababu ya fedha yake, mimi namuona bonge la mshamba.
Issa, nipe hii scenario ambayo watu wanao sana kwenye mitandao baada ya kumuona Kiuchila. Afanye kazi na TID sasa hivi, TID yuko Dodoma, lakini watu wamekuja kwamba Kiuchila mbona kama amechanganyikiwa hivi mbona mambo ya uganga huwa anakataa mikoba. Hii ikoje? Kiuchila namuona mara nyingi sana huko na
Vibe tu labda limemzidi. Mbona yuko sawa sana brother yangu. Na sasa hivi atakuja hapo utamuona. Tambuu ni mtu ambaye anapenda su, unajua ma vibe mautani nini, lakini yuko sawa kabisa. Kwa tunakina naye tunapiga story nini, anapenda kuimba na
hizi story kwamba anasema kwamba yeye ni masharifu mganga kwamba anatibu watu. Ni kweli labda tunaona na mapete.
na mimi hajawahi kuniletea hizo habari bwana. Labda anapenda tu kutengeneza content watu waone nini. Lakini mimi sidhani kama ana kitu kama hicho.
Bwana, mimi nikushukuru sana brother Issa. Cha kumalizia kwa mashabiki zako pia na wateja zako au watu ambao wanapendelea kutembelea akaunti yako sasa hivi, maana una mashabiki wewe ndugu yangu. So superstar, so msanii, lakini Instagram ukiposti kitu kinaondoka. Najiuliza mambo ya magari haya au ni nini?
Tumekuwa tunawashukuru sana. Mimi siku zote tunawaambia hata shukrani tunaotoa tunaona kama haitoshi. Kwa sababu wamekuwa wanatuunga mkono na tusupport, unaelewa? Kwa sababu mimi nafanya biashara, lakini ukiona una kundi la watu wengi sana linakuunga mkono, unaona do, mimi nikiposti kitu unaweza kushangaa kinapata content kubwa sana, unaona do bwana vipi, unajua kwa upande mwingine ningekuwa natumia gharama sana kubwa kufanya matangazo, unajua, ili kuwafikia watu. Unajua itabidi ulipe media, kama sio media itabidi ulipe wasanii, uchukue walipe mamilioni ya fedha, lakini unakuta akaunti yangu inajitosheleza kabisa kufanya hicho kitu. Kwa hiyo ni kitu ambacho tunawashukuru, na yote ni kwa sababu wanakuunga mkono watu. Kwa hiyo natakiwa tuwashukuru sana, wanakusupport. Hata yani mtu hata asiponunua gari, lakini ile kwenda kukusupport katika akaunti yako anawafikishia taarifa watu wengine kwamba bana, nikiona kitu fulani kwa Issa Tambuu, mtu atajiuliza Issa Tambuu ni nani? Issa Tambuu anauza magari tayari, namna moja nyingine umepiga hatua, umemfikishia na mtu mwingine ambaye alikuwa afahamu wewe unafanya kitu gani.
Naona ndugu yangu sasa hivi kama ushaanza kupata line za kwenye system za serikalini ndugu yangu. Naona kama unataka kumtambia Doto magari.
Kuna kitu kingine tena watu wanashindwa kuelewa. Mimi namna hata maisha nayoenda, mimi ukiangalia hata maisha nayoishi Instagram unaona kabisa wewe tofauti na mtu mwingine yeyote. Ni mtu ambaye nimenyoka, kwani ukweli nazungumza ukweli, nazungumza dini nataka nini, umeelewa? Kwa hiyo ni mtu ambaye ananyoka sana. Mimi ni mtu ambaye hata mimi nikikwambia brother, kikuonesha DM zangu za viongozi, sema tu ni katika mambo siwezi kufanya vitu kama
Nipe hii ambayo umeweza kutupostia ambayo waziri amekucheki. Alikuwa waziri gani?
hii. Alikuwa Mheshimiwa Mwigulu Nchemba. Mimi jana tu nika katika Instagram nikaona oh, followers Mwigulu Nchemba. Nikafurahi, nikaona kumbe hata waziri wetu wa fedha huyu ndo anazungumza, anadili na mambo ya fedha zetu za nchi.
Amekufollow.
Amekufollow, ni kwamba ameona namna gani huyu anafanya kitu kizuri. Umeelewa?
Kwa kuangalia vile unaweza ukahisi
Hapa hapo nikamtumia DM, hapa hapo nikamtumia DM, mheshimiwa nashukuru sana. Hapa hapo akanijibu. Si umenielewa?
hii inakupa furaha gani, au unaweza ukasema mimi bwana kuna sababu hii ambayo ndo hii imenifanya Nani mheshimiwa kanifollow.
Na furaha kubwa sana kwa sababu kwanza namshukuru Mheshimiwa Waziri wetu Mwigulu Nchemba kwa kuona Issa Tambuu anafaa kufuatwa katika mtandao wake wa Instagram. Unaona mpaka waziri anakufuata, maana ameona this guy ana akili, anafaa kufuatwa. Lakini pia tunashukuru uongozi mzima wa serikali yetu kiongozwa na mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan, wanafanya kitu kizuri mpaka sisi wengine ambao tunatembea kifua mbele tunafanya biashara hali ya kuwa hatubuguziwi na mtu yoyote kwa kufuata tu misingi ile ambayo tumewekewa na serikali yetu, misingi tumewekewa na mamlaka zetu za kodi. Umeelewa? Lakini pia la mwisho tunampongeza sana mama, anafanya kitu kizuri. Sisi vijana tunatembea kifua mbele. Yote ni uongozi mzuri kutoka kwa mama yetu.
Sasa Doto akae kimya kama yeye anatamba na mama yake.
Tajiri vipi? Kwema? Karibu. Haya.
Bwana, na sasa hivi unatamba sasa na mheshimiwa waziri Nchemba.
Niwezi Doto. Doto niwezi kabisa.
Hakuwezi. Nikushukuru sana basi. Bwana, mimi naitwa Twitch kutoka ST Bongo na huyu anaitwa Issa Tambuu kutokea ardhi hii hapa ya Kinondoni ya Tambuu Motors, na tumefunguka mengi sana na imani tutakuwa enjoy. Till next time. Nyuma ya kamera kumuita Levocatus.
ST Bongo, nyumbani kwanza.